TADB ni benki ya serikali iliyoanzishwa mwaka 2015 ikiwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kufanya mapinduzi katika sekta ya kilimo, kuwafanya wakulima waache kulima kilimo cha kujikimu na tufanye kilimo cha kibiashara. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha nchi ina utoshelezi wa chakula.
TDCU au Tanga Dairy Cooperative Union ilikuwa inakusanya maziwa na kupeleka maziwa hayo Dar es Salaam usiku. Kwa hiyo walipoona adha ya wafugaji wa mkoa wa Tanga kupatikana hizo hasara, wakakubali kuanzisha kiwanda kidogo cha maziwa. Mwaka 97 wakaanzisha kampuni inaitwa Tanga Fresh. Kilisajiliwa na kuanza kazi, lakini TDCU nayo ikawa inapeleka maziwa sokoni. Mwaka 2000 wakakubaliana kuanzisha kitu kinaitwa reorganization, wakasema kwamba Tanga Fresh ifanye kazi zake kuhakikisha kusindika maziwa na kuingia sokoni, na TDCU kazi yake ikawa sasa ni kurudi kwa wafugaji, kuwapatia ng'ombe bora, kuhakikisha mfugaji anapata malisho na pembejeo za ufugaji. Katika mfumo huo mgawanyo wa kazi, ile hali ya uzalishaji wa maziwa kuongezeka.
Katika maeneo ambapo kuna viwanda vya maziwa utaona kwamba kuna kiwanda cha Tanga Fresh. Kiwanda cha Tanga Fresh ni kiwanda ambacho ni cha muda mrefu na kina wanachama ambao ni TDCU. Kwa hiyo katika mikakati iliyokuwepo, ina maana kwamba serikali iliweza kushirikiana na taasisi za fedha kuhakikisha kwamba inawezesha kiwanda kile kuweza kufanya kazi kwa manufaa.
Kwa upande wa TADB tuna mkopo unaitwa seasonal loan ambao malengo yake ni kusaidia wadau kwenye sekta ya kilimo na mifugo. Mkopo mwingine ambao tunao ni wa kununua assets, tunaita asset finance. Vile vile kuna mkopo wa project finance ambao huu unalenga kusapoti uwekezaji katika miundombinu ya uwekezaji ikiwemo ujenzi wa viwanda, kwa mfano viwanda vya maziwa, ujenzi wa machinjio na infrastructure ambazo zinasapoti miradi hiyo.
Sisi Tanga Fresh tunazalisha bidhaa mbalimbali zinazohusiana na maziwa, hususan maziwa yenyewe ya fresh, mtindi, yogurt, jibini, cheese kwa wale ambao hawaifahamu.
TADB imefanya intervention kuongeza tija kwa mzalishaji. Anapotoka kuzalisha lita 5 mpaka lita 15 anaongeza kipato chake mara tatu zaidi. Na anapotoka kutoka lita 5 mpaka lita 20 anaongeza kipato chake mara 4 zaidi.
Kwa kupitia mradi huu pia tumepata semina mbalimbali ambazo zinatufanya sasa tukifuga tunajua nini tunachokifanya.
Sasa hivi tunazalisha takriban asilimia 35 ya uwezo wa kiwanda. Kwa hiyo utaona kwamba tumewekeza mbele ya mahitaji ambayo nilikuwa ni mkakati.
Pia serikali inawasaidia wafugaji hawa kuwahamasisha. Wakati mwingine walileta mwenge kwenye ushirika wa wafugaji hawa ili kuwatia moyo.
Kwa hiyo serikali imekuwa na wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanywa zinafanyika kwa umakini, lakini pia viongozi wetu, waziri wa mifugo na uvuvi, naibu waziri na makatibu wakuu wetu wamekuwa wanafuatilia kwa karibu maendeleo, kwa sababu ilikuwa ni maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba viwanda vile vinafanya kazi vizuri.
Kikubwa ni shukuru sana serikali sana sana kwa kuliona hili na kuanzisha chombo kama hiki.
Kwa hiyo nipongeze TADB kazi kubwa wanaoifanya kuwakopesha wakulima wetu ambao hapo mwanzo walikuwa ni vigumu kupata mikopo kwenye hizi benki nyingine za kibiashara, kwa kuaminika kwamba kilimo ni kati ya sekta ambayo ina riski kubwa sana.
Tunaishukuru sana Benki ya Kilimo, imekuwa karibu sana na sisi na imetuweka na wale focal persons, mameneja wa kanda kote tunapokuwa na miradi zetu tunawafanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini pia tumesikia baada ya COVID tumesikia Benki Kuu imependekeza kushusha riba za mabenki ya uwekezaji ikiwepo Benki ya Kilimo. Kwa hiyo tunafikiri pia tutakuwa ni wanufaika na tunahitaji tufanye nao kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunaongeza uwekezaji.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni chombo muhimu kwa kweli, ni muhimu sana kwa sababu mpaka sasa hivi tunajifaharisha kwamba ni wafugaji na tumepata mabanda mazuri ya kisasa na tumepata ng'ombe wazuri wa kisasa, ni kwa sababu ya kupitia hiyo Benki ya Maendeleo ya Kilimo.
Nina furaha sana na ninaongea kwa uhakika nikiwa na furaha kwamba benki inanijali, imenishika mkono na nimeweza kufika mbali.
Ni kweli KilimoKinaBenkika.